Kitabu hiki kinaeleza vizuri sana. Kinaeleza vizuri sana na kinajaribu kuonyesha vizuri papa ni nani. Kinaonyesha kwamba mwaka huo huo ambapo mfalme Konstantino alipobadilisha ndipo ilithibitishwa kwamba Sabato iachwe na Jumapili ifuatwe. Angalia katika papa ni nani? Naomba tuangalie tena, naomba tuangalie anasema nini pale. Anasema hivi, Mtakatifu Sylvester mwaka 300, aliyeishi mwaka 314 mpaka 335 aliita Dominika siku iliyofuata Jumamosi. Dominika pia ilianza kukubaliwa na serikali siku ya kupumzika. Alipewa na mfalme Konstantino zawadi nyingi kwa ajili ya kanisa, kama mahali pa kujenga kanisa la Petro Mtakatifu na kanisa la Paulo Mtakatifu. Alipambana na uzushi wa Arius, na anasema kwamba lakini alionyesha udhaifu fulani juu ya uhusiano na mfalme Konstantino. Huyu Mtakatifu Sylvester au Papa Sylvester ndiye aliyekubaliana na Konstantino kubadilisha utakatifu wa Jumamosi kuja Jumapili. Mpendwa mtazamaji, nataka nikuhakikishie kwamba Sabato ni ya Mungu. Sabato ni ya Mungu, muumba wa mbingu na nchi, ambaye yeye aliyetuumba ndiye aliyetuagiza tuifuate. Haleluya! Ni moja ya amri za Mungu zilizowekwa, lakini wanadamu wamekuja kuchakachua, wakabadilisha Sabato ya Jumamosi na kuweka siku ya Jumapili, ambayo kwa kweli katika maandiko matakatifu, mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, hakuna mahali popote ambapo unaweza kupata kwamba we mwanadamu uache Sabato ya Mungu ya Jumamosi na kufuata siku ya Jumapili ambayo Mungu hakuiweka au siku nyingine. Hii ni siku iliyowekwa wakifu na Mungu muumba wa mbingu na nchi, Yesu Mwokozi wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ni jukumu lako Mtanzania, ni jukumu lako mwanadamu mahali popote ulipo, wewe kuchagua kumfuata Mungu au kumfuata mzungu Konstantino ambaye sasa ni marehemu, alikufa miaka mingi kabisa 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 kabisa, ila ameweka doa moja baya katika ulimwengu huu. Wanadamu wamefuata kile ambacho Mungu hajakisema. Naomba Mungu atusaidie sana. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwenye huruma. Mungu wetu mwenye upendo. Tunapotambua ukweli, tunapoufuata ukweli, yeye yuko tayari kutusamehe kwa sababu hatukujua. Kwa sababu hatukujua. Lakini pia unaweza kuangalia hiki kitabu kimoja kimeandikwa Matendo Makuu ya Mungu. Ni kitabu kidogo tu, kimeandikwa Matendo Makuu ya Mungu, ambacho kimechapishwa pale Dodoma. Kimechapishwa pale Dodoma. Ni cha kitabu ambacho wanatumia watu kufundishia mambo kadha wa kadha. Angalia tena pale naye anasema nini katika kitabu kile. Hebu tuangalie. Anasema hivi: lakini tukumbuke ya kuwa wanafunzi walikuwa ni Wayahudi na walikuwa hawajaona maana yoyote ya imani yao. Waliendelea kufuata ibada ya Kiyahudi katika masinagogi. Baadaye waliacha kufuata desturi za Wayahudi. Labda walifanya hivi kwa sababu ya kupingwa na Wayahudi na pengine watu wa mataifa walipozidi. Hao hawakuzoea mambo ya Kiyahudi. Katika mwaka 321 Mfalme Konstantino aliyekuwa mfalme wa kwanza wa Warumi kuwa Mkristo aliamuru ya kwamba siku ya Jumapili itakuwa siku ya kupumzika. Hapo palikuwa mwanzo wa desturi hii inayofuata katika sehemu nyingi Ulaya na Amerika, hata nchi nyingine. Hiki ni kitabu cha kanisa la Anglican.
Wanasema hivyo, wanasema vizuri sana, wanazungumza, wanatafuta historia. Na wewe ukitaka kujua ukweli, tafuta historia ya mambo. Kwa nini unatunza Sabato? Kwa nini unatunza Jumapili? Kwa nini unatunza siku fulani? Sasa hapa Jumapili ilianza na Mfalme Konstantino ambaye alitengua utakatifu wa Jumamosi, Sabato ya Mungu, na kuweka siku nyingine kwa sababu anazozijua yeye. Lakini Biblia kitabu pekee kinasimama pale pale. Haleluya! Neno la Mungu linasimama pale pale. Amri za Mungu zile zilizoandikwa kwa mkono wake Mungu ziko pale pale. Hii Biblia inatumika na Wakristo wote duniani, wote duniani. Hii Biblia. Kumbe kama Biblia inasema, kumbe lazima tufuate kile ambacho Mungu anakisema. Bwana asifiwe sana. Hatupaswi kufuata kile ambacho mwanadamu amekiweka, kwa sababu hakina mshiko katika maandiko matakatifu. Hakina mshiko katika maandiko matakatifu. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Mimi wakati mwingine ninajifunza vitabu vingi sana, lakini nina kitabu kingine ambacho watu wa Mungu waliobobea katika theolojia wanasema wazi, hawafichi. Wanasema wazi, hawafichi siku ya Sabato. Hebu angalia katika kitabu kimeandikwa Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Hebu angalia kile kitabu, kinaeleza vizuri na mafundisho yake ni mazuri kabisa, ambayo ukisoma unaweza kuelewa, unaweza kuelewa na unaweza kutambua kwamba la, kumbe Mungu yuko anasema nini? Anasema nini? Sasa tufungue katika kurasa ule. Anasemaje pale? Anasema hivi, siku ya Sabato. Anasema amri ya tatu ya dikolojia. Amri ya tatu ya dikolojia inasemaje? Amri ya tatu ya dikolojia yakumbusha utakatifu wa Sabato. Anasema siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Maandiko hapa yanakumbusha uumbaji. Unaona, hiki ni kitabu cha pekee ambacho Wakristo wa Katoliki wanafuata, wanakisoma na wanafundishia, wanakiri kabisa kwamba, wanasema kwamba maandiko, anasema kwamba maandiko hapa inakumbusha uumbaji. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba, kuwa hiyo siku ya saba, kwa kuwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Maandiko yanafafanua pia katika siku ya Bwana ukumbusho wa ukombozi wa Israeli kutoka utumwa wa Misri. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa katika mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako aliamuru uishike Sabato. Mungu alimkabidhi Israeli Sabato ili aishike kama ishara ya agano la milele. Sabato ni kwa ajili ya Bwana. Unaona? Anasema Sabato ni kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya Bwana. Na anasema hivi, ni kwa ajili ya Bwana na imetengwa kitakatifu kwa ajili ya kumsifu Mungu, kazi yake ya uumbaji na matendo yake ya wokovu kwa Israeli. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea pale utaona mambo mengi yanazungumzwa hapo, lakini ni vitabu ambavyo unaweza kuvitumia ukavipata katika bookshop, ukavipata katika maktaba mbalimbali. Unaweza kujifunza jinsi watu wa Mungu wanakiri kabisa Sabato kwamba kweli Mungu aliitoa. Lakini bahati mbaya sana, Bahati mbaya sana, Mfalme Konstantino ndiye aliyebadilisha toka Jumamosi kuja Jumapili. Na kwa sababu alikuwa na mamlaka akaamuru hivyo, ilikuwa sheria Wakristo na wapagani wote wapumzike siku ya Jumapili. Sabato ikatupwa pembeni, ikaachwa. Neno la Mungu likatupwa pembeni. Na kwa sababu hiyo, mpendwa mtazamaji wangu, Biblia inasema kwamba dunia hii imeingia katika laana. Katika kitabu kile cha Isaya 24 mstari wa 3 hadi wa 6 anasema dunia hii imeingia katika laana kwa sababu watu wameasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Na agano la milele ni sabato ya Mungu. Agano la milele ni sabato ya Mungu, kama tulivyosoma huko nyuma Kutoka 31 pale mstari wa 15 na mpaka 17, anasema sabato ni agano la milele. Sasa wanadamu wamethubutu, wamebadili agizo la Mungu. Ingelikuwa wewe kama kiongozi, wewe kama mtawala, nakumbuka miaka ya nyuma nchi yetu ilikatwa kipande kidogo, pale mpakani Mtukula kilipatwa kipande kidogo sana ambacho mvamizi Nduli Idi Amin Dada alisema kwamba ni kanchi kake, kapande kadogo. Nakwambia Tanzania haikulala, haikulala. Resources zote zikakusanywa kumwondoa Nduli yule aliyevamia nchi ya Tanzania. Na kwa sababu hiyo kiongozi shupavu wakati huo, pendwa mtazamaji wangu, nchi iliingia katika vita kuokoa kipande kidogo kilichotekwa na Nduli Idi Amin Dada. Sasa nikwambie, Mungu ametoa amri zake 10. Shetani ameamua kubandua amri moja na kuiondoa na kuweka yake. Ni mtawala gani atakubali sheria yake iondolewe? Ni mtawala gani atakubali amri yake iondolewe? Hakuna mtawala wa namna hiyo. Kama Mungu muumba wa mbingu na nchi ameandika amri zake zote 10, leo mwanadamu anathubutu kuondoa kipande cha amri ya Mungu ya 4 na kusema kwamba hii haina maana. Anaweka siku anayoiona yeye ambayo Mungu hakuagiza. Ndio maana Biblia inasema dunia itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Sabato ya Mungu imevunjwa, sabato ya Mungu imebadilishwa, sabato ya Mungu imehasiwa. Ndio sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameonekana wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Mungu anataka kwamba Watanzania tuokolewe, tukubali kabisa kuyatii mapenzi ya Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tunapoendelea kumalizia masomo yetu haya, masomo ya pekee, ni masomo yetu ya pekee, tutaona, tutaangalia jinsi Mungu anavyotutaka tuyatenze mapenzi yake. Jumapili ni agizo la mwanadamu. Sabato ni agizo la Mungu aliyetuumba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na anatuonya katika kitabu cha Mathayo 15 pale mstari wa 9. Mathayo 15 mstari wa 9 anasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Maagizo ya wanadamu. Mpendwa mtazamaji, tusikubali kamwe kufuata maagizo ya watu, bali tufuate maagizo ya Mungu. Tufuate maagizo ya Mungu yaliyotolewa katika maandiko matakatifu. Kweli kabisa, kama wewe ni Mkristo na unampenda Mungu na unapenda neno lake, sharti ufuate amri zake, ufuate maagizo yake, utakuwa salama. Utakuwa salama.
Je, watu wote watapotea kwa kufuata Jumapili badala ya Sabato ya Jumamosi? Hilo ndilo la kuliangalia sana. Mungu hawezi kufanya jambo lolote. Kwanza atakachokifanya ni kuhakikisha kwamba ujumbe huu wa kweli unahubiriwa katika ulimwengu mzima, ikiwepo na Tanzania. Bwana asifiwe sana. Ujumbe huu wa kweli unahubiriwa dunia nzima, ikiwepo na Tanzania. Mungu anasema kwamba kila pando asilolipanda yeye litang'olewa. Litang'olewa. Kumbe huo ni mpango wa Mungu kwamba kile ambacho Mungu hajakipanda kitang'olewa. Kumbe Mungu ataleta ukweli wote ili watu wauamini ukweli wake na waache uongo. Kumbe tutapita katika njia nyembamba kwa sababu tumekubali kufuata ukweli ambao Mungu ameuweka mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hatupimi, na nikwambie ukweli, hatupimi ukweli na uongo kwa kuangalia wingi wa watu. Ukweli unabaki ukweli, hata kama ni mtu mmoja, ukweli utabaki ukweli. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, fuata ukweli hata kama unafuatwa na watu wachache. Sisi ni walimu, tunaangalia. Unaweza kutoa mtihani akafaulu mtu mmoja, lakini watu 100 wakafeli. Hauwezi kusema kwa sababu wamefeli basi tufuate waliofeli, nafikiri ni wa kweli. Hamna, tufuate kile kilicho cha kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, Sabato itaendelea kutunzwa hata siku ya mwisho. Haleluya. Anasema katika kitabu cha Waebrania, imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sabato itatunzwa hata katika nchi mpya. Mungu anataka tufanye mazoezi hapa hapa duniani, tuitunze Sabato. Huko mbinguni Mungu atakapofanya mbingu mpya na nchi mpya, tutaendelea kuitunza Sabato. Katika kitabu kile cha Isaya 66 mstari wa 22 hadi 23. Madai ya kutunza Jumapili kama ni ufufuo hayana mshiko katika Biblia, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 hadi 23, Sauli alihukumiwa kwa sababu alifuata maagizo ya watu badala ya kufuata maagizo ya Mungu. Sauli huyo. Anasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22, na Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa au na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe. Kumbe mpendwa mtazamaji, ni kweli Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Ni kweli kabisa. Hiyo tunakiri kabisa. Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Lakini sio kwamba tuache kile Mungu alichotuagiza Sabato ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Yesu ni sadaka. Yesu ni sadaka. Imetolewa kwa ulimwengu mzima. Sasa kama Yesu ni sadaka na imetolewa kwa ulimwengu mzima, Yesu mwenyewe anasema kwamba ukitaka kukumbuka kufa kwangu na kufufuka kwangu, basi angalia nakupa kielelezo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 11, 23, 25. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule uliotolewa alitwaa mkate, na kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Ile ekaristi, kile chakula cha Bwana, meza ya Bwana wengine wanaisema, ile ndio ukumbusho ambao Bwana wetu Yesu alitupatia. Lakini Jumapili Yesu hakusema, wala mitume hawakusema, wala manabii hawakusema, wala Mungu hakubadilisha mahali popote pale.
Kumbe mpendwa, kama unataka kukumbuka ufufuo wa Yesu, sio Jumapili, bali unapofanya meza ya Bwana, unapokula chakula cha Bwana au ile Ekaristi, ile ndiyo ukumbusho, ile ndio ukumbushe kwamba Yesu alikufa akafufuka na Yesu yupo kwa ajili ya wokovu wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisheni tena kesho tunapoendelea na vipindi vyetu hivi. Mungu awabariki sana wapendwa wasikilizaji wangu, wapendwa watazamaji wangu. Mungu awabariki. Sabato Mungu ameiweka kwa ajili ya wokovu wetu. Haleluya. Kuonyesha utii kwa Mungu wetu. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru sana kutufunulia mambo makuu haya, ni kwa sababu unatupenda. Tubariki, turehemu, tuongoze ili tuyajue yaliyo mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Mungu awabariki sana.
Njombe 2020, ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Nasemaje kwa ajili ya neno? Mtazamaji, ni mwinjilisti Andrew Chikwanda huyo akinipisha hapa kwa ajili ya kuweza kuhitimisha matangazo haya moja kwa moja ambayo yanakufikia hapo ulipo, yakitokea hapa mkoani Njombe katika viwanja vya Mji Mwema, eneo la Mji Mwema vilipo viwanja vya shule ya sekondari na shule ya msingi Gilgal. Nikukumbushe kwamba mkutano huu ni mkutano ambao uliandaliwa na shirika la Gilgal Redemption Ark ambalo linamiliki vituo vya shule ya sekondari Gilgal pamoja na shule ya msingi ya Gilgal. Nikukumbushe pia kwamba unaweza ukashiriki na sisi kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya kioo cha TV yako katika kuhakikisha kwamba unanitajia unaitwa nani, unatoka wapi na vile vile ungependa kushiriki nini na sisi. Mtazamaji, tunaelekea tamati, lakini kabla ya kutamatisha matangazo haya tuhitimishe na ujumbe mbalimbali ambao umeweza kushiriki na sisi. Anasema kituo cha nyumbani tunawapata uzuri kabisa. Anaitwa Dr. Mwita kutoka kule Mbeya, Tanzania. Nambari mwisho 328 hajanitajia jina lake, anasema Mungu awabariki sana, leo nimebarikiwa sana. Nambari 497 mwisho hajaniambia majina yake pia. Amesema Bwana Yesu asifiwe, mchungaji akimaliza kuhubiri naomba niombee, napitia kipindi kigumu, hata familia yangu inanidharau. Anahitaji Mungu pekee ampatie kazi ya udereva, kwani ametafuta kazi kwa zaidi ya miaka 2 bila mafanikio. Anaitwa Tumsifu, huyu ameanza na Tumsifu Yesu Kristo, nami namuitikia milele amina. Anaitwa Sayuni Wilomo, anatokea Kifumbe Makambako. Anaomba makanisa yote ulimwenguni tusaidiane kuliombea taifa la Tanzania ili kirusi cha korona kiweze kusambaratishwa. Mtazamaji, tumefikia tamati ya matangazo haya. Mimi ambaye nimesimamia matangazo haya naitwa Dickson Kanyika, lakini msimamizi mkuu wa matangazo haya ni Godlisten Kitomali akiwa sambamba kabisa na Victor Chacha, na nyuma ya kamera yuko Paul Masai. Mpaka kufikia hapa ni tamati ya matangazo haya. Asante kwa kuungana na sisi, tukutane tena wakati mwingine.